Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Mimi naitwa Beni Mwanantala, bado nimepiga kambi huku Ugala, ni katikati ya mikoa miwili, mkoa wa Tabora pamoja na mkoa wa Katavi. Shughuli zinazofanyika hapa mtazamaji, ni shirika la reli Tanzania TRC likiwa na wataalam lipo katika kazi ya kurejesha njia ya reli ambayo imesombwa na maji katika daraja hili ambalo linakatiza katika mto huu wa Ugala, na kama ambavyo unashuhudia wahandisi wetu wapo katika kazi, namna ambavyo wanashusha zile gabion ambazo zimefungwa mawe, na tunaambiwa gabion moja ambayo unaiona hii mtazamaji ina uzito wa tani 3, hivyo inashushwa chini ya maji ili kuweza kuzuia maji yapunguze kasi na baadaye kuzipanga nyingi na kutengeneza tuta la reli. Sasa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa amefunga safari akitumia troli kutoka Kaliua hadi kufika hapa Ugala ambapo ameweza kushuhudia kazi zinavyoendelea, lakini ametuahidi Watanzania, ametoa ahadi kwa Watanzania kwamba usafiri utarejea mapema iwezekanavyo, pengine kuanzia Jumapili ijayo mambo yanaweza kuwa ni mazuri na treni za mizigo zikaanza kupita hapa. Huyu hapa mkurugenzi.
Kazi unayoiona hii si kazi nyepesi, ni kazi ngumu sana. Na ujue kwamba tunafanya ujenzi ndani ya maji, na unaweza kuona maji ni mengi sana, lakini tunafanya ujenzi ndani ya maji. Na sielewi kama kuna institution ngapi Tanzania ambazo zikafanya hiki tunachokifanya sisi. Kwa hiyo ni kazi ngumu, lakini niwashukuru sana wafanyakazi wote kwa kazi wanaoifanya mpaka sasa hivi. Na tunavyoenda hivi sasa hivi bado mita ngapi sasa hivi? Bado mita 30. Kwa hiyo kwa maana ya mita, kwa sababu tunaenda mita 10 10 kila siku. Kwa maana yake hapa mpaka siku ya Jumapili tunaweza kuwa tumesha cross over. Jumapili, Jumatatu kwa tumesha cross over. Na bahati nzuri tunapofanya hivi nafikiri engineer ameniambia kwamba mnakuwa mnatandika na reli, si ndio hivyo? Mnakotoka mnatandika na reli. Kwa hiyo tunakotoka maana yake tunamaliza. Kwa hiyo nafikiri ni maendeleo mazuri sana. Na mimi nizidi kuwatia moyo kwamba tuko pamoja, serikali iko pamoja na nyinyi. Na ndio maana mkuu wa wilaya alikuja hapa, lakini mkuu wa mkoa vile vile Mheshimiwa Homera vile vile najua alikuja, lakini vile vile amekuwa kila wakati tunawasiliana naye.
Mkurugenzi mkuu amewatoa hofu wafanyabiashara kwamba sasa kama mizigo iko mbali waanze kuisogeza katika station ya Mpanda, kwani wakati wowote usafiri unarejea.
Juma lijalo tutakuwa tumeshaanza kupitisha mizigo next week, wakati wowote kuanzia Jumapili, wakati wote mizigo inaweza kuanza nini. Na ninapozungumza hivi treni zimeshasogea tayari. Nafikiri moja iko Usinge, nyingine iko station inayofuatia. Kwa hiyo tunasubiria tu hapo, tukishaunganisha treni zinaanza kupita za mizigo kwenda kufuata mzigo. Kwa maana nyingine, kwa wafanya biashara wa Mpanda waanze kusogeza mzigo pale. Wale ambao wanajua kuna utaratibu wetu kwamba mtu anayekuja kubuku anaambiwa kwamba siku fulani alete nini mzigo. Kwa wale ambao walikuwa wameshafanya booking, mizigo yao isogee kwenye station yetu. Ndani ya siku zinazozungumza siku hizi, wameniahidi siku 4, lakini tuzungumze ndani ya siku hizi 4 mpaka 5 treni zitakuwa zimeshaanza kuingia Mpanda kwa ajili ya kwanza kuchukua mzigo. Tutaanza na utaratibu wa treni za mizigo kwanza ili kujihakikishia uimara wa daraja wa tuta yetu tulivyotengeneza. Tukishakuwa na uhakika wa uimara, basi maengineer watatuambia na mafundi wetu wa njia kwamba kwa sasa hivi nafikiri tunaweza tukapitisha binadamu. Hatuwezi kuanza na binadamu, tunaanza na mizigo. Kwa hiyo kwa maana ya abiria itabidi wasubirie kidogo, lakini ni kwa sababu ya kufanya assessment. Njia yetu kishaona kwamba iko imara na iko salama kwa kupitisha binadamu, tunaanza na treni za abiria tunaanza.
Mtazamaji, TRC Reli TV imezungumza na mhandisi Machibya Masanja ambaye ni miongoni mwa wahandisi ambao wanasimamia kazi hii hapa Ugala. Tumsikilize, amezungumzia kuhusiana na kazi hii.
Ukiangalia hili tuta ni tuta lililojengwa kwa mawe na uruhusu maji kupita na uyapunguzie kwa upande huu, na upande mwingine kule kuna daraja zetu ziko 4 zina jumla ya opening 16 kila daraja. Opening 16 kwa madaraja matatu kila moja, na nyingine na opening 6, jumla ni opening 54. Kwa hiyo tunavyojenga hapa tunayaruhusu maji kuendelea kupita na maji mengine mengi yataenda kwenye zile opening kubwa. Kwa ujenzi huu tunatumia ni tuta, ni causeway. Tuta hilojengwa kwa mchanganyiko wa mawe. Ukiangalia sasa hivi hapa tunajenga kwa kutumia magabions. Tunaweka mawe kwenye bucket za gabion tunazitupia. Gabion moja ina tani 3. Kwa hiyo tunavyoziweka hivi inakuwa ni unit ya tani 3. Na zinavyokuja kuloki na gabion nyingine, kwa maji hayana uwezo wa kusukuma tuta hili kiurahisi. Kwa ndio ujenzi teknolojia tunayoitumia hapa.
Kazi tunazofanya hapa tunahakikisha kuimarisha tuta ili mawasiliano yapatikane kutoka Kaliua Tupanda. Hizo ndio kazi ambazo tunafanya. Tunahakikisha ujenzi ambao tunafanya uwe imara, hata kama mvua ikija unaona kama maji yanapita, kusiwepo na obstacle yoyote ile.
Kwa hiyo naamini mpaka sasa kwa utaratibu huu tunaoenda nao, njia ikija kufunguka kwa kila mwananchi, achana na mfanyabiashara, hata raia wa kawaida vile vile sio kuwa na biashara zake, ana safari za kutoka Mpanda kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo vile vile inamsaidia na yeye mwananchi mwingine tofauti na mfanyabiashara. Kwenye biashara anasimama kama mfanyabiashara, ila na wananchi atasimama kama wananchi. Kwa hiyo tunamshukuru sana mjinia wetu, maana alichokisimamisha ndio kile kile kinachotakiwa, na mkurugenzi kaona jinsi mfumo jinsi unavyoenda. Ndani ya hizo siku ngapi alizoahidiwa, naamini kabisa kwa kusimamia kwa nguvu moja hapa tutafungua njia.
Nashukuru viongozi wetu kwa kutupa moyo kwa ajili ya ujenzi wa daraja. Hivyo nawashukuru sana viongozi wetu, wanaendelea kutupa moyo na mpaka sasa tumefika hatua hii kama mnavyoiona. Na vile vile wafanyabiashara wa Mpanda kwenda Tabora, vile vile na wenyewe nawapa moyo waendelee kama alivyosema mkurugenzi, waendelee kusogeza mizigo yao station.
Mtazamaji, matumaini ya wakazi wa mikoa hii miwili ya Tabora pamoja na Katavi yanategemea kutoka hapa shirika la reli Tanzania TRC, na ndio maana vijana wetu wanafanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kabisa kwamba usafiri unarejea. Na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa ameahidi Watanzania na wafanyabiashara kwa ujumla kwamba usafiri utarejea rasmi mapema kuanzia Jumapili kama tukienda vizuri kabisa. Kwa hiyo treni zitaanza hapa za mizigo kupita na kisha kufuatia treni za abiria. Nikiripoti kutoka katikati ya mto Ugala, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.